Hivi karibuni Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo kwa taasisi zote hapa nchini zinazohudumia chakula watu zaidi ya 100 kusitisha matumizi ya kuni za kupikia chakula na badala yake akatoa maelekezo taasisi hizo kuanza kutumia nishati safi ya kupikia, lengo likiwa ni kupunguza uharibifu wa mazingira unaotokana na ukataji miti kwa ajili ya kupata kuni na hivyo kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na agizo hilo la serikali, kampuni ya gesi Taifa Gesi imeamua kuunga mkono agizo la serikali kwa 100% na kuanza mara moja utekelezaji wake kwa kutembelea taasisi mbalimbali hapa nchini ili kuhamasisha na kuitangaza ili taasisi hizo ziweze kutumia bidhaa yao ya Taifa Gesi. Leo hii Taifa Gesi wapo hapa mkoani Morogoro katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro ambapo wametembelea taasisi mbalimbali kuona kama taasisi hizo zimeanza kutekeleza agizo hilo la serikali na kama wanahitaji huduma yao. Mengi zaidi, ungana na meneja mauzo wa Taifa Gesi Bwana Moses Masawe ambaye anaeleza kwa kina lengo la wao kuwepo hapa mkoani Morogoro, lakini pia anabainisha athari zinazotokana na matumizi ya kuni na mwisho anatoa wito kwa jamii katika kutekeleza agizo la serikali na namna walivyojipanga kuwahudumia wananchi katika kuwapatia nishati ya gesi safi.
Kwa majina naitwa Moses Masawe, ni meneja mauzo Taifa Gas kitengo cha consumer. Kufuatana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba taasisi zote Tanzania zenye watu zaidi ya 100 waanze kutumia nishati safi ya salama ya kupikia gesi. Leo hii tupo Morogoro kwa lengo la kuangalia ni kutembelea shule na taasisi mbalimbali kuangalia jinsi gani wametekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo tuko katika manispaa ya Morogoro mjini na tumetembelea taasisi mbalimbali na tumejionea taasisi mbalimbali zimeshaweka miundombinu ya gesi. Kwa ujumla kama Taifa Gas tumejipanga vizuri kwa mkoa wa Morogoro, lakini mikoa mingine Tanzania wako wenzangu ambao wanazunguka na kuhakikisha kwamba miundombinu ya gesi na gesi yenyewe inawekwa na kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia gesi safi na salama kwa ajili ya kupikia. Ni kwa nini sasa tunasisitiza au tunaelekeza kwamba wananchi waache kutumia matumizi ya kuni na mkaa? Kwanza kabisa kwa records takriban ekari 450,000 zinapotea kutokana na matumizi ya kuni na mkaa Tanzania nzima. Hii inapelekea uharibifu wa mazingira na kusababisha athari. Utumiaji wa mkaa na kuni pia zinasababisha athari za watumiaji wale, kwa mfano vifua vikuu, watu wanapata magonjwa ya vifua vikuu, lakini pia mazingira, unachafua mazingira. Jaribu kuangalia kwa shule ambazo tumezitembelea na taasisi mbalimbali tumezitembelea, uliona jinsi gani majengo yamechafuka, mazingira ni yako ovyo. Kwa hiyo tunapotoka katika matumizi ya kuni na mkaa, tunapoingia kwenye matumizi ya nishati ya gesi safi ya gesi, hii moja kwa moja inaashiria kwamba tutaboresha mazingira yetu, tutaokoa mazingira yetu, tutaokoa miti yetu, lakini pia afya za watumiaji, wapishi na wale watu ambao wanahusika moja kwa moja kwenye kupika, tutaokoa afya zao na wataepukana na magonjwa yanayotokana na moshi.
Pamoja na changamoto chache zilizojitokeza, kimsingi taasisi zote zilizotembelewa hii leo wanakubaliana na uamuzi huo wa serikali na wako tayari kutekeleza.
Sisi tuko tayari kulipa baada ya nyinyi kutuwekea installation. Changamoto ilikuwa ni hiyo kwamba hii bajeti tulionayo ndio tunaenda nayo, lakini kama mkituwezesha installation ya kwanza mkatuwekea kama kwa mfano Ruku wanavyofanya, wanakuwekea luku 50, wewe unalipa kidogo kidogo, kisha unamaliza. Tuko tayari.
Na hata kama tungepata source nyingine ya fedha tulikuwa tunataka tuweke kabla ya hata ya muda huu. Lakini tunataka kawaida chuo chetu mheshimiwa cha Morogoro kinafanya vizuri sana, kati ya vyuo ambavyo vinafanya vizuri kwa kila jambo ambalo tunapewa tunafanya vizuri. Tuliposikia tulianza na timu yangu tukaanza kujipanga tufanyeje, sema tu tukakwama hapo. Sasa hii hapa ni mwanga pia umetupatia, tunahitaji tuanze kabla hata ya watu wengine, lakini najua VETA nyingine wameshajipanga, wengine wameshaweka.
Napikia kuni, changamoto kubwa ndio ipo hapo ni kuni.
Mm.
Kwa mfano kipindi cha masika unakuta kuni hazijakauka, kwa hiyo hata chakula kuiva kinachelewa.
Aha. Mm.
Unaona. Mwaka huu nilitembelea shule, ukiacha kuwa mwalimu mkuu Bungo, pia ni mwenyekiti wa walimu wakuu manispaa ya Morogoro, shule za private na government.
Mm.
Huwa na ziara angalau kwa wiki kutembelea shule zote hizo, moja angalau mbili. Nilitembelea baadhi ya shule kama Ndetembia, nikaona wenzetu wameweka mtambo pale Orex, na nikatembelea shule ya Bensari pale niliona wameweka mtambo wa Taifa Gas. Kwa hiyo niliwasiliana na watu wa Orex, walifika hapa mwezi wa pili, kwamba na si waniangalizie na mimi nikitaka kuweka ule mfumo, sababu naona kama almost kwa wiki wanatumia karibia kuni za laki 1 hapa, unaona.
Hapa.
Na niliwauliza kule Ndetembia, nadhani kwa baada ya miezi miwili wananunua gesi ya 1,500,000. Sasa nikasema hebu na mimi pia waje wafike hapa. Kweli walifika, wakasema wanaenda kudesign kwanza kuona jiko litakavyoweza kukaa, na tukaona sehemu gani mtungi unaweza kukaa kule nyuma. Kwa hiyo ndo tunasubiri kuweza kuona hiyo taratibu zikoje, namna ya kuboresha gharama na mambo mengine.